Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Nikawa najaribu kuuliza kwamba kwa nini ikifika siku ya Ijumaa watu wengi wanakuwa na furaha sana na mpaka hata wamediriki kuipa siku hii ya leo jina la Furaha Day. Hii ni Clouds Habari, mimi naitwa Harris Kapiga. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa zinafahamika kama Habari Tanzania. Majibu ya daktari bingwa wa macho yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu yameonyesha kuwa Said Ali aliyetobolewa macho na mtu aliyetajwa kwa jina maarufu la Scorpion katika eneo la Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam hataweza kuona tena katika maisha yake yote. Inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Vilio vimetawala katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kufuatia majibu ya madaktari bingwa wa macho yaliyobainisha kuwa Saidi Ali hatokuwa na uwezo wa kuona tena katika maisha yake.
Anasema majibu mabaya. Kwa hiyo ataweza tena kuona mwanangu.
Huyu ni Mama Saidi Halima Jisu ambaye ameshindwa kujizuia baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutoa majibu hayo ya kusikitisha.
Tungetegemea majibu haya yatuonyeshe wapi kokote kule duniani ambako ndugu yetu Saidi angepata kuona, na ndio kwa shauku yangu na shauku ya Watanzania walio wengi. Lakini kwa utaalamu uliofanyika na daktari wetu ametueleza hapa, hakuna namna tena ya Saidi kupata kuona.
Mkuu huyo wa mkoa kabainisha kuwa juhudi zake za kumsaidia Saidi hazijaishia hapo. Pamoja na majibu hayo ya kusikitisha, bado serikali ya mkoa wa Dar es Salaam itamsaidia kijana huyo.
Jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha amepata macho ya bandia. Jukumu letu la pili kuhakikisha Saidi anapata nafasi ya kusoma ili aweze kuelewa baadhi ya vitu vinavyoendelea. Lakini jukumu letu la tatu, Saidi lazima awe na fimbo ili aweze kutembea popote anapotaka kwenda.
Saidi ambaye uwezo wa macho yake kuona umezimwa na Scorpion aliyefikishwa mahakamani Oktoba 5 mwaka huu, naye akapata fursa ya kuzungumza, hali iliyoibua hisia za watu wengi.
Nilikuwa najua ipo siku nitakufa, ila sio ipo siku nitapigwa visu na kutolewa macho. Kwa ustaarabu wangu na kwa kazi zangu na kujituma na kwa kila mtu, mimi ni rafiki yangu.
Ni dhahiri kuwa Saidi Ali yupo katika wakati mgumu sana, hasa akikumbuka ndoto na matarajio yake katika maisha na hasa mazingira ya kupoteza uwezo wake wa kuona.